Serikali ya Poland imewapa Wakenya walioingia nchini humo kutoka taifa la Ukraine siku 15 pekee waondoke.
Haya yanajiri baada ya mazungumzo kati ya serikali ya Kenya na Poland kuhusu usalama wa Wakenya walioko katika taifa la Ukraine ambalo linashambuliwa na Urusi.
Na Raquel Muigai na taarifa zaidi.
Tangu wizara ya masuala ya nje hapa nchini kuwafahamisha Wakenya walioko Ukraine kwamba ni vyema waelekee katika mataifa jirani ya Umoja wa Ulaya, Rais wa wanafunzi wa Kenya walioko Urusi na kwenye Jumuiya ya Mataifa Huru, Talo Harrison, ametueleza kuwa Wakenya 201 walifaulu kuvuka mpaka na kuingia nchini Poland mwendo wa saa 9 asubuhi Jumamosi.
I've been also in touch with our counterparts in Ukraine. Some of them, they were successfully received in Poland on the border between Poland and Ukraine. They are safe, although we still have some who are stuck. We are still in communication, and we are praying that they will be able, some of them, they're on the way, trying to get the way to the border.
Na huku ikiwa ni nafuu kwa wanafunzi hao kuepuka vita vinavyoendelea nchini Ukraine walikokuwa wakisomea, ubalozi wa Poland kupitia barua ulisema kuwa ni kinukuu, kwa mujibu wa kanuni zilizowekwa, Wakenya wataruhusiwa kusalia nchini Poland kwa siku 15 pekee. Kwa siku ya tatu mtawalia, vikosi vya Urusi vimeshambulia miji ya Ukraine ikiwemo mji mkuu wa Kiev kwa makombora. Shirika la habari la Urusi la Interfax likisema kuwa wanajeshi wa Urusi wameuteka mji wa kusini mashariki wa Melitopol. Hata hivyo, taarifa za kijasusi za mataifa ya magharibi zinasema kuwa vikosi vya Urusi vimekabiliana na upinzani mkali zaidi kutoka Ukraine kuliko vilivyotarajia, na hii ilikuwa inapunguza kasi ya kusonga mbele tangu uvamizi wao uanze siku ya Alhamisi. Kitengo cha Umoja wa Mataifa cha kuwahudumia wakimbizi UNHCR kimeripoti kuwa takriban watu 116,000 wametorokea mataifa ya Poland, Hungary, Moldova, Slovakia na Romania kutoka nchi Ukraine tangu tarehe 24.
It is very important for Slovakia that we provide a friendly hand to our neighbors, Ukrainians, and we welcome them in the most both best manner as friends, because they are really leaving their country because of war that is ongoing right now.
Huku mataifa yakiweka vikwazo dhidi ya Urusi na wananchi kutoka mataifa kadhaa wakifanya maandamano kukashifu vita hivyo, idadi ya wakimbizi kutoka Ukraine inazidi kuongezeka kutokana na kukithiri kwa vita hivyo nchini humo. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.